Asante Mwenyezi Mungu kwa kutujali afya iliyokuwa njema zaidi. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, tuna kila sababu ya kusema Mungu asante, kwani kuna wengine ambao wamesalia ama wamebakia huko mahospitalini kwa maana ni wagonjwa, na wao walitamani kuwa kama sisi, lakini katika matakwa yake Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayekadiria kila jambo. Basi nasi tuna kila sababu ya kuweza kuombea duat iliyokuwa njema zaidi. Mwenyezi Mungu awape shifa iliyokuwa njema zaidi na waponye katika maradhi yao. Lakini bali na hayo maradhi, waendelee kuwa na subira, kwani mitihani ya kidunia naweza sema inamfika kila mmoja, sio wao tu, bali hata na watu wengine. Kupitia siku ya leo, mtazamaji wa Five Brothers Media popote pale ulipo, kunako barabara Mwanamba, barabara ya 10 kwa 9, tumemtembelea ndugu yetu kiongozi wetu, ataweza kuitambulisha majina yake na then tuweze kuangaza kile ambacho sisi kimetufanya siku ya leo kuweza kufika hapa. Na tayari niko ndani ya ofisi kwa lengo la kuweza kuzungumza na ndugu yangu huyo, nimpe fursa nzuri ajitambulishe majina yake, na baada ya kujitambulisha tutaweza kufahamisha kile ambacho sisi kimetufanya kuweza kufika siku ya leo barabara ya 10 kwa 9 Asadi Hotel. Karibu sana kiongozi, mtazamaji aweze kufahamu majina yako.
Asante sana. Mimi naitwa Mahmud Amur, ni meneja hapa kwa hapa hoteli. Mimi ni meneja wa Asad Hairat Hotel. Nipo hapa nafanya kazi kuiendesha hii hoteli, kupatia wageni huduma ya kulala, huduma ya chakula, kuwakaribisha na nawakaribisha nyinyi ndugu watazamaji, karibuni sana Asad Hairat Hotel iliyopo barabara ya 10 mjini Tanga. Asanteni sana.
Baada ya utambulisho huo kutoka kwa ndugu yetu Mahmudu Amur, tunahitaji kufahamu machache kutoka kwake. Moja kati ya fursa hii aizungumzia historia yake ya maisha, na baada ya hapo utaendelea kufahamu moja baada ya kingine. Niko naye Mahmud aweze kukaribia mengi mazuri kupitia historia ambayo ameweza kuipitia, na tunafahamu kila binadamu anapitia mazuri, binadamu anapitia magumu zaidi katika maisha. Sasa tumpe nafasi na yeye aweze kuizungumzia historia yake ya maisha yake.
Mimi nimezaliwa hapa hapa Tanga mjini, nimezaliwa nikasoma kidogo, baadaye baba yangu, sababu babangu mtu wa Zanzibar, mama ndio mtu wa huku Tanga. Baadaye baba yangu akarudi Zanzibar. Kule Zanzibar nikarudi nikasoma shule ya msingi, nikamaliza msingi, nikaenda secondary. Secondary nikaendelea na A level ambayo nilisomea Dar. Baada ya hapo nikamaliza masomo yangu ya shule ya A level, nikabahatika kupata scholarship ya kwenda kusoma nchi ya China. Kule napo nimesoma nikiwa mwanafunzi miaka yote nimesoma pale, nikamaliza, nikaja Tanzania nyumbani. Tanzania kuja nyumbani Tanzania, kwa sababu Tanzania changamoto ajira kidogo ilikuwa difficult. Kwa ule mwaka wa mwanzo karibia mwaka unakaribia mwaka mzima niko mwenyewe na mishemishe, sababu mjini hatukosi vijana, hamna kukaa hivi hivi. Baadaye nikapata kazi airport ya Zanzibar ile, nikafanya kazi kule miaka 2 mpaka nikafika kuwa supervisor kabisa, kwa sababu katika kitu ambacho niko vizuri, mwaminifu, napenda kazi. Kwa hiyo nilijitahidi nikafanya kazi sana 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 mpaka nikafika nafasi nzuri kuwa supervisor kwa ndani ya airport ya Zanzibar, Zanzibar International Airport. Lakini baadaye nikaona nitafute maisha sehemu nyingine, kwa sababu ni kijana bado umri unaruhusu kutafuta opportunity. Hatukatazi kutafuta opportunity kwa kijana. Ukiona sehemu hii maybe inatosha au ndoto zangu zinataka kitu chingine, na mimi nimesoma mambo ya business nchini China, nikatamani nijiwekeze zaidi kwenye masuala ya mambo ya kibiashara. Nikatoka nikiwa na kijana, unatoka na mtaji wako nini, nikafanya biashara mikoani huku, nishakuwa mfanyabiashara, kuchukua mazao mengi, kuchukua bidhaa tofauti tofauti, kupeleka mkoa wa Dar, kupeleka hapa. Lakini wakati huo huo nikapata fursa nyingine, nikaona nitulie, nikapata fursa kuja kukaa hapa Asad Hotel na kuiongoza hoteli hii iwe katika miongoni mwa hoteli nzuri zinazosifika na ya heshima.
Kama ambavyo uliweza kumsikia ndugu yetu, kaka yetu kipenzi huyo, ndugu yetu Mahmud Amur ni mzaliwa wa Tanga, lakini baba yake mzazi ni wa Zanzibar, mama yake ni wa jiji la Tanga. Ndugu yetu Mahmud yeye kama yeye alipata nafasi, fursa nzuri njema ya kwenda huko nchini China, kama ambavyo wengine tunatamani kwenda huko. Ndugu yetu Mahmud alipata fursa, alipata nafasi ya kwenda kusoma nchini China. Sasa swali letu kwa ndugu yetu Mahmud, tunasikia sikia kule China kuna vitu vingi, na wakati mwingine tunasikia zile dodosi fulani wa China kula nyoka. Sasa yeye atueleze maisha ya kule, maana sisi huku Tanzania ama kwa mkoa wetu wa Tanga tunajivunia na kula kuna pweza, tuna wale kamba wanaita. Sasa yeye atueleze maisha ya China yakoje? Ni kweli watu kule wanakula nyoka ama yeye katika usomaji wake kule alikuwa anaona nini na nini zaidi? Nimpe nafasi nzuri aweze kutuelezea kwa ufupi zaidi kuhusiana na maisha ya nchini China. Pengine na wewe unatamani kwenda kule ili ukifika upate cha kuweza kusimulia zaidi.
China nimebahatika kwenda kusoma, nimesoma nikafaulu vizuri, nimemaliza, nimerudi Tanzania. Lakini nchi ya China ni nchi ambayo kubwa sana kwenye mezani ukilinganisha na nchi zote za Afrika. Mizani ya China kwa ukubwa wa maendeleo, miradi, ukubwa wa watu, ni nchi kubwa sana. Inakaa kwenye mizani ya bara la Ulaya na Marekani. Afrika tumeachwa nyuma, na hata population yake inajulikana ni zaidi ya watu bilioni 1 na milioni kadhaa nyingine. Kwa hiyo ni nchi kubwa, imeendelea tena, imeendelea sana. Na nchi ya China miji yake mikubwa ambayo imewekeza kila sehemu, lakini miji mikubwa ambayo iko mbele kwenye statistics za kuendelea ni Guangzhou City na Beijing City na Shanghai City. Sasa mimi nilikuwa kwenye mji wa Shanghai City. Nimesoma chuo kinaitwa Shanghai Lixin University of Finance and Accounting, na nimekaa Shanghai, naijua chochoro zote, kona zote, kila sehemu naijua Shanghai. Sasa ukiongelea masuala ya ukiacha uchumi wao na miradi yao na nchi ile ina fursa, kwa sababu hata mimi nilikuwa mwanafunzi. Ukitoka nje ndani ya mwezi ukashikashika vyeti vyako tu ukasema jamani, na mimi kijana, unapata hizo fursa, ukubali kujituma. Nimefanya kazi sehemu nyingi tu, fanya kazi ishakuwa ujana, unakuwa modo, nishakuwa modo sio hivi, nishakuwa football timu za kucheza nishazipitia, lazima kijana ujitie michezo. Nishakuwa assistant coach chuo za vijana, yani kazi za kila aina. Nishafanya hadi ofisini kujibu na kupokea oda za wafanyabiashara wa kimataifa, wameniweka vitengo vile wa China. Kwa hiyo wana fursa na wana tabia ya kumpa mtu wanamwamini. Naweza nikasema wanamwamini, wanakujaribu, wanapenda kila mmoja kwenye maisha afanye kazi. Kwa hiyo wanapokujua una hamu ya kazi, wanakutafutia sehemu, wanakusaidia. Kwa hiyo kazi mimi nimefanya kule na nimezianza kule. Kwa hiyo nimejituma, nimejifunza jinsi ya uaminifu, wanavyofanya kazi, wanavyojituma na watu, wanavyoishi na watu, mambo mengi. Lakini ukienda hivyo, fursa, unajua Mtanzania anaposoma nje anapata fursa moja kubwa kuishi, anajifunza kuishi na watu ambao so wanaongea Kiswahili tu. Anapata bahati ya kuishi na Mkameruni, anapata bahati ya kuishi na Mrusi, kuishi na Mjamaika, Muamerika. Kwa hiyo anajifunza tabia gani Mjamaika anaipenda, tabia gani haipendi, huyu anaongea vipi, huyu anapenda kitu gani. Unakuwa karibia mwaka mzima unakuwa unajifunza, unasoma darasani, lakini unasoma mazingira na unasoma mji uweze kujua nje ndani. Kwa hiyo unajikuta mwanzo na wakati mgumu, sababu mazingira tofauti, lugha tofauti, Kiingereza kule tunakiongea masaa 24 na sisi ni watoto wa Kitanzania, Kiswahili ndio kwetu sisi. Ukituweka mazingira ya kuongea lugha ya kigeni masaa yote, mwanzo tunakuwa na haya haya, tunajua tumesoma, lakini mwanzo inakuwa kujiexpress mbele za watu tena inakuwa kama Kama mpaka usukumwe na wewe sema kidogo tukusikie. Wewe unaenda enda mwisho unakuwa mwisho unakuwa tena unapiga story na uchumvi juu unaziweka tena za Kiingereza. Sasa nashukuru Mungu tumeenda vizuri. Na swala la chakula, ndugu mwandishi Nasir bin Nasir, ni changamoto kwa China. Kama una tumbo la